Yes, welcome na leo tupo na The Interview. Basi The Interview ni novel ambayo leo tutapata kuwa nayo na tutaweza kuifanyia uchambuzi na kuweza kuisoma na kuipata kabisa na kuielewa zaidi, hasa tukiangalia jinsi gani ambavyo wahusika wamefanya kazi gani, mwandishi kafanya kazi gani. Basi hii ni novel ambayo inaitwa The Interview, imeandikwa na Patrick M. Ngugi na setting yake ni Kenya mwaka 2002. Basi mimi napenda kukaribisha sana hapa hapa JebisonpaulTv uweze kuwa na mimi zaidi na kuomba uweze kusubscribe ili kusudi tuweze kuwa pamoja zaidi, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatufikia hapa. Basi sasa hapa leo tutakuwa na The Interview ambapo kabisa kabla yote tuweze kupata summary ya kitabu. Tunasema hapa tuone kabisa, tunapata kuona ni mapema na asubuhi. Kijana mmoja anaitwa Joe anaamka, basi anaoga, basi alikuwa anajiandaa, anapiga mswaki, anapata chai na anaanza safari ya kwenda kwenye interview ambapo alikuwa anataka kazi kama assistant laboratory technician. Basi alikuwa anataka pesa aweze kujikomboa hasa kabisa, aweze kupata cheti chake cha form 4. Ilikuwa inatakiwa pesa na alikuwa inahitajika kama 40,000 hivi, ambapo ndio ilitakiwa aweze kuitumia hiyo. Sasa kuna blaza wake pia ambaye yeye alikuwa anamlipia ada na kila kitu. Sasa Joe anafika hatua moja, hatua fulani hivi ambapo alikuwa anakwenda kwenye interview aweze kupata hiyo kazi, ili kusudi akishapata hiyo kazi aweze kupata pesa. Sasa anafika njiani, kuna msongamano wa watu kidogo na kulikuwa na wasafiri wengi wanasubiria bajaji au basi iweze kuwapeleka sehemu ambayo walikuwa wanaenda. Basi hapa tunapata kidogo matukio yaliyopita ambapo kijana huyo ambaye anaitwa Joe wazazi wake waliweza kufariki dunia katika vita. Kwa Joe alibaki na blaza wake tu ambaye anaitwa David pamoja na dada yake ambaye anaitwa Lucy na Ndita, ambao wote wanaishi pamoja na wanaishi kwa mjomba wao ambaye anaitwa Jonathan, na kwao kabisa pameshavunjwa, nasema hapa hapo kabisa. Basi bahati mbaya alikuwa amekaa pale anasubiria na yeye pia usafiri. Bahati mbaya mara ghafla bajaji inapita na inapita kwa spidi, na bahati mbaya iliweza kumgonga mzee mmoja ambaye alikuwa anavuka barabara na pia alikuwa akili yake haipo vizuri, tusema alikuwa mentally disturbed, alikuwa amechanganyikia, ni pesa, akili yake ilikuwa mbovu mbovu, lakini alikuwa ni mzee. Basi mara ghafla Joe aliweza kukimbia na akaweza kumsaidia yule mzee, akaweza kumtoa njiani na baadaye aliwapigia simu polisi, wakaja. Basi walivyokuja basi wakampa huduma ya kwanza, na mzee huyo walivyofuatilia jina lake alikuwa anaitwa Kuku. Basi polisi pia walileta ambulance, na Joe akaambiwa aweze kwenda polisi ili kuweza kutoa maelezo jinsi gani ambavyo ajali imetokea. Basi Joe alihisi kwamba atachelewa kwenye interview, lakini basi aliweza kuamua tu aende polisi japokuwa alikuwa amechelewa. Basi tunapata kuona Joe anaingia kwenye ile ambulance ambayo ikampeleka hospitali, na Joe aliweza kwenda polisi na kuweza kufika polisi na kuweza kutoa maelezo, lakini polisi waliweza kumchukua Joe Kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba Joy anaenda kwenye interview. Basi waliweza kumpa lift mapolisi na wakaweza kumpeleka Joy. Basi baadaye polisi yule alikuwa ni mwanamke anaitwa Kilonzo, akaingia kwenye gari na basi kumpeleka Joy. Basi kwa bahati mbaya yule mzee ambaye alipelekwa hospitali alikuwa bado hali yake ni mbaya. Sasa alikuwa bado mbaya na walisema akili yake kidogo bado ana tatizo la kutokujitambua, ni akili bado haijaja. Na basi aliweza kuwa pale. Na Joy alipoenda kwenye interview, aliweza kuwa ameshachelewa. Basi alikuwa ameshachelewa Joy. Na baadaye Joy aliweza kuingia sehemu moja fulani ambayo ilikuwa inaitwa Soap Industry, katika jengo la kiwanda cha sabuni na kuweza kusoma. Alikuwa anasoma, akaanza kusoma soma na ni novel ambayo ilikuwa inaitwa Malindi Affair, alipata kusoma soma. Basi tunasema mtu mmoja anaitwa receptionist, mtu ambaye anahusika na masuala ya mapokezi. Basi aliweza kumuona Joy, na kulikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gladwell ambaye pia alikuwa ni rafiki yake na Joy, ambapo waliweza kusoma naye na basi waliweza kukaa pamoja na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali, hasa wakiweza kujuzana kuhusu swala ya interview. Basi Joy kama alivyohisi, basi ndicho kilichotokea. Aliweza kuchelewa na aliweza kufika saa 5 wakati aliambiwa aweze kufika saa 2. Basi ikawa amechelewa, basi akaambiwa aje kesho. Basi Joy alikuja kesho na akakutana na Daniel Kungs. Na basi alipokutana naye basi akamwambia amefeli kwa sababu aliambiwa aje akachelewa. Basi lakini Joy aliweza kumuelezea jinsi kitu ambacho kilichotokea na jinsi gani sababu iliyosababisha aweze kuchelewa. Aliweza kumsimulia yule ambaye ni interviewee ambaye anamchukua interview. Basi aliweza kumtolea taarifa kwamba jinsi gani imetokea hadi akachelewa, lakini hakuweza kumuelewa. Basi Joy aliweza kuondoka na hicho ikiwa sababu kwamba kazi hamna kwa sababu amechelewa. Basi pia kaka yake aliweza kumwambia Joy kwamba asikate tamaa, awe na matumaini, anaweza kupata nafasi nzuri sehemu fulani, endelee tu kuwa na mchumba wake Gladwell ambaye ni kwa mchumba wake, na aweze kuwa pamoja na aweze kushauriana jinsi gani ambavyo wataweza kupata kazi wakiwa pamoja. Basi waliweza kuongea, na pia ni muda ambapo Joy aliweza kumeleza jinsi gani ambavyo aliweza kukutana na yule bibi na jinsi gani ambavyo iliweza kutokea, na akaweza kutoa msaada, akaweza kwenda hospitali na akafanya kila kitu. Basi baadaye kabisa alikuwa Joy akiangalia TV alipata kuona tangazo lililotangazwa kwamba kuna mzee ambaye anatafutwa, atakayempata atapata kiasi kikubwa cha pesa, kiasi kikubwa cha pesa kikubwa sana. Basi baada ya kuliona litangazo Joy basi alimfuata yule mzee, na mzee alikuwa hali yake imeshakuwa vizuri, kwa hivyo aliweza kumpeleka kama alivyoelekezwa kwenye ile tangazo, ambapo alipomfikisha alikuta kabisa ni yule yule aliyekuwa anaitwa Johnson Njogu, ambaye yeye ndio yule ambaye alikuwa ni mtu ambaye anatafuta wafanyakazi. Na alipokuja Joy akaweza kumueleza kwamba nimechelewa kwa sababu nimetoa msaada fulani. Basi Hakuweza kumuelewa kwa sababu alikuwa hajui ni nani aliyempa msaada. Kwa hivyo sasa alivyorudi, sasa alivyompeleka yule bibi, basi akamkuta ni yule yule. Basi hivyo ikapelekea aweze kupata kazi kabisa, kazi nzuri kabisa, na aliweza kuweza kufurahi na kupewa zawadi nyingi sana. Basi waliweza ikawa hivyo. Basi hiyo ndiyo short summary kuhusu novel hii ya interview. Sasa bila kupoteza muda, nataka tuweze kwenda kwenye themes, yani dhamira ambazo zinapatikana kwenye hii interview. Kwanza kabisa dhamira ambazo zinapatikana kwenye interview moja kwa moja ni poverty. Poverty ni umaskini. Umaskini unaonekana hasa kwamba David na Joy ni mamaskini, hawawezi wakalipa ile 40,000 ya cheti, walishindwa kulipa, pata kuwa na umaskini. Pia kuna conflict in the tribal wars. Joy parents, tukumbuka pale kwamba wazazi wake na Joy walifariki kisa ugomvi ugomvi. Kuna kindness and generosity. Kindness hii ni tunapata kuona wema kutoka kwa Joy. Commitment and responsibility, kwamba polisi walifika kwa wakati na wakaweza kutoa msaada na wakaweza kufanya kila kitu ambapo na wakaweza kufanya kila kitu katika wakati ambao ulifanyika. Hii ni responsibility na commitment. Kitu kingine ni modernity. The huge impressive city soap industry building reflecting modernity. Also the interview, the employment, the liberal policy, the hospital, the doctor and nurse, bank, check, school fees, school matatu, scholarship, novel, CNN, the city industry and this show modernity. Modernity ni kama yani kitu, yani kuwa mazingira ambayo ni ya kisasa zaidi. Modernity ni kama kisasa zaidi. Nyingine ni disappointment. Disappointment ambapo unapata kuona ni pale ambapo Joy aliambiwa kwamba hawezi akafanya interview kwa sababu amechelewa. Hii ilikuwa ni ilimdisappoint yeye. Kingine ni hope, ambapo unapata kuona pale David alikuwa anamshauri mdogo wake kwamba asikate tamaa, awe na matumaini. Kingine ni disease, tunapata kuona HIV na kifua kikuu yameweza kuongelewa hasa kupitia Georgina. Kuna kifo ambapo Joy wazazi wake walikufa katika Uasin Gishu district due to the ethnic classes overring. Kingine ni nepotism. Nepotism ni kama kujua, yani kupewa favor, yani ku be favored kwa sababu ya kitu fulani, basi unapata favor. Unapata kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani fulani, labda fulani ndugu yako, labda ndio maana akakupa kazi au hivi na hivi. Tunapata kuona pale kwa Joy aliweza kupewa kazi bila kufanyiwa interview kwa sababu yeye alikuwa ameweza kumsaidia mama yake na bosi. Basi nyingine ni classes, matabaka. Matabaka pia yapo. Kuna muungano wa familia, reunion, kuna formal education, kuna position of women. Basi hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unapata kuviona. Basi kwa leo sina la ziada, ningependa niweze kuishia hapa. Kikubwa wewe niweze kusubscribe ili kusudi mwendelezo zaidi mwingine uweze kuwa na mimi, hasa kwa mambo mengi mengi mengi. Sina la ziada.